Ni lazima uingie. Wakati wa Bwana utakapofika, urejesho lazima uingie. Wakati wa Bwana utakapofika, yaliyochukuliwa na muovu, Biblia inasema katika kitabu cha Marko wimbo ulio bora ya kwamba akamwambia, ingia katika shamba na ukaweze kuleta vyote vilivyoharibiwa. Bwana anakwenda kufanya urejesho juu ya maisha ya mtu aliyepoteza tumaini. Bwana analeta urejesho. Biashara iliyozikwa, Bwana analeta urejesho. Kazi iliyozikwa, Bwana analeta urejesho. Njia zilizozikwa, Bwana analeta urejesho. Anasema ya kwamba wakati tunasema ya kwamba tunamzungumzia Sethi, yeye pia Bwana anachipuka hapo, yeye pia Jehova anachipuka hapo. Sethi kwa Adamu ilimaanisha mwangaza katikati ya giza. Sethi kwa Adamu ilimaanisha mwangaza katikati ya giza. Ni ombi la moyo wangu na jioni ya kwamba Sethi akazaliwe kwa maisha ya mtu. Walioingia katika giza wakaone mwangaza wa Bwana, waliopotea katika giza wakaone mwangaza wa Bwana. Bwana aanze kuwamulikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kulingana na Adamu, Sethi anamaanisha ufufuo wa Abeli aliyekuwa ameuawa. Kulingana na Adamu, Sethi anamaanisha ufufuo wa Abeli aliyekuwa ameuawa. Mtu ambaye alikuwa ameuawa anakuja kurudishwa katika uhai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufufuo wa mtu aliyeuawa. Nimeleta na habari njema leo ya kwamba Bwana anakwenda kufufua watu waliouawa. Makaburi yaliyozikwa Bwana anakwenda kuyafukua. Makaburi yaliyozikwa Bwana anakwenda kuyaweka wazi. Makaburi yaliyokufa Bwana anakwenda kuyaweka wazi. Maandiko inasema ya kwamba Bwana akamfanya Adamu kumuona Sethi akiwa ni urithi wa Abeli. Sikia hii nikwambie, mpendo mtu wa Mungu, usikubali giza yako ya jana kuikumba na kuizuia ndoto yako ya leo. Usikubali ndoto yako ya jana kuzuiliwa na giza cha jana. Bwana analeta urejesho mpya katika muji, na kama Bwana analeta urejesho mpya katika muji, wale ambao wanatembea na Bwana ni watu ambao wanatembea kwa kumuona Bwana. Zaburi ya 121 kuanzia pale laini ya kwanza unasoma hadi laini ya 8. Angalia jinsi ambavyo Bwana anafanya vitu vyake. Maandiko inasema ya kwamba nitayainua na macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Anaendelea pale anasema ya kwamba msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kuna mtu ambaye alizifanya mbingu na nchi. Kabla ya mimi kuwepo, kuna mtu aliyekuwepo. Kabla ya wewe kuwepo, kuna mtu aliyekuwepo. Jina lake linaitwa Jehova Jireh. Jina lake linaitwa Jehova Shama. Huyo ndio mtu ambaye tunamzungumzia hapa. Yeye anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Anaponguruma magonjwa yanatoweka. Anaponguruma kuzimu kuna tii. Anaponguruma hata shetani mwenyewe anajua huyu jina lake ni Simba wa Yuda. Huyu ni jina lake anaitwa Jehova. Anaitwa Jehova Shama, anaitwa Jehova mpiganaji wa vita, anaitwa Jehova jemedari mwenye vita. Vita sio vyetu, vita ni za Bwana. Tunapomzungumzia huyu Bwana, yeye ni Mungu mwenye matendo, Kama mlima, wao ni kama mlima, wao ni kama mlima, wao ni kama mlima. Wanaotembea katika Bwana wao ni kama mlima, zitayumba dunia, lakini wamtumainio Bwana hawatatetemeshwa. Vitayumba watu, lakini wamtumainio Bwana hawatayumbishwa. Vitayumba mali, lakini wamtumainio Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba wao ni mlima ya Sayuni, wao ni milima ya Sayuni. Maandiko yasema ya kwamba ni kama mji uliozingirwa na milima, ni kama mji uliozingirwa na milima, watakaosimama na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana. Ninaongea kuhusu watu wanaomtumainia Bwana, watu ambao ndoto zao zimezikwa lakini bado wameweka matumaini kwa Jehova, watu ambao wanaona ni kama walirogwa lakini bado wameweka matumaini kwa Bwana, watu ambao wamefika mwisho ya maisha lakini bado wameweka tumaini kwa Bwana. Ninamfurahia Maria katika kitabu cha Yohana 11. Maria alikuwa ni mtu aliyemtumainia Bwana. Hata watu walipokuwa wanaona ni kama Lazaro ananuka, Maria hakuona kunuka kwa Lazaro, alimuona Bwana akiwa amesimama. Hao ndio watu ninataka kuongea na wao, ambao hawaoni kunuka kwa maisha, watu ambao hawaoni tunanuka lakini wanamuona Jehova, watu ambao hawaoni tunanuka lakini wanamuona Bwana. Biashara yangu inaweza kuwa imekufa, lakini hapo kwenye biashara yangu ninamuona Bwana. Ninaweza kuwa siwezi, lakini hapo kwenye siwezi ninamuona Bwana. Katika kitabu cha Waibrania mlango wa laini yake mlango wa 12 na laini yake ndogo ya 24, maandiko inaniambia ya kwamba kwa kupigwa kwake hiyo damu iliyomwagika ilinifanya niwe hai. Hiyo damu iliyomwagika inanifanya nitembee. Hiyo damu iliyomwagika, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Waganga wanaweza fanya mizimu kwa kuchinja kondoo, lakini hawataweza. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninasema damu ya Yesu, ninasema damu ya Yesu, ninasema damu ya Yesu, ninasema damu ya Yesu, ninasema damu ya Yesu. Unapokiri damu ya Yesu unafunguliwa. Waliofungwa wanafunguliwa na wagonjwa wanapona kupitia damu ya Yesu. Viwete wananyanyuka kupitia damu ya Yesu. Viziwi wanasikia kupitia damu ya Yesu. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaongea kuhusu damu ya Yesu, damu iliyomwagika pale Kalvari. Ninaongea kuhusu damu ya Yesu, damu yenye ukombozi. Wakati watu wanafika mwisho, wamtegemeayo Bwana hawafiki mwisho. Viwango vyetu si ya kugonga ukuta, viwango vyetu si ya kugonga ukuta. Hapo kwenye ukuta tunamuona Bwana. Haleluya, haleluya. Hapo kwenye ukuta tunamuona Bwana. Hapo kwenye ukuta tunamuona Jehova. Kwenye viwango vyetu vya chini, ninaweza kuwa sina hata ya chai, ninaweza kuwa sina hata pesa, lakini ninapotembea kwa njia za Bwana ninamuona Bwana, ninamuona Bwana. Jana naliwaambieni, wakati unatembea kwa neema, kila wakati neema ya Bwana inakuwa imemulikwa juu yako. Wanaoishi kwenye ndoa ndoto zao, wanaokaa kwenye ndoto zao, wanazungumza lugha ya ndoto yao. Abeli alikuwa amezikwa, lakini wakati anapozaliwa Seti, Bwana anaonekana. Abeli alikuwa amezikwa, lakini anapozaliwa Seti, Bwana anaonekana. Ninatabiri juu ya maisha ya mtu ambaye amepoteza matumaini ya kwamba kuna Haleluya, haleluya. Nataka kuongea na mtu mwenye ndoto ya kupata mke mzuri, mtu mwenye ndoto ya kupata mume mzuri. Wengine wametumiwa, wanawake wametumiwa na wanaume mpaka mababu wamepachikwa na mimba na wakawachwa huko, wamebaki wakilia wakisema sitaolewa tena. Wengine wamebaki wakisema wanaume ni mbwa. Leo nimeleta habari njema ya kwamba wao sio mbwa. Kuna mwanaume zaidi ya wanaume, jina lake ni Jehova Jireh, analeta urejesho.